Mafanikio ya mwanamume yeyote au ya mume yeyote yanategemea aina ya mke aliye naye. Mungu alipomleta huyu mwanamke duniani na karuhusu aingie kwenye ndoa, anatazamia huyu mwanamke awe chachu ya mafanikio ya mume wake, ya familia yake, ya jamii anayoishi. Mwanamke yeyote katika ndoa yake ndiye mratibu wa shughuli za nyumba yake. Nini kipo, nini hakipo, nini kimepungua, nini kiletwe. Mwanamke ndiye anayeratibu mambo ya nyumba yake. Nyumba ni mwanamke. Nimesema kipindi kilichopita na naendelea kurudia. Nyumba yoyote ni mwanamke. Tunaposema mhimili wa nyumba, manake huyu mwanamke huyu ndiye ambaye anasababisha ustawi wa familia uwepo kwenye ndoa yake, familia yake. Ukiona mume mambo yake yako hovyo hovyo na ana mke, ujue huyo mwanamke ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa mume wake. Maneno ya Mungu yanasema huyu mwanamke ni mlinzi wa mume wake, ni mtetezi wa mume wake. Kwa hiyo akina mama lazima mfahamu kwamba ninyi ndio driving force, ninyi ndio wa kufanya mambo yatokee. Na Mungu akasema si vema huyu baba awe peke yake, huyu mwanamume awe peke yake, nitamfanyia mtu wa kumsaidia. Sio mtu wa kumsaidia tu, lakini mtu mwenye sifa.